Wako nyumbani.
Na tukisonga mbele, safari ya Wakenya kuanza kupokea huduma za matibabu kupitia bima mpya ya afya ya jamii yani SHA kuanzia Oktoba tarehe mosi mwaka huu inaonekana kufikia kilele. Hii leo zoezi la kitaifa la kuthibitisha ushuru kwenye kitita cha mafao likifanyika, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa ambaye aliongoza shughuli hiyo amesema kwamba maoni yatakayokusanywa kutoka kwa Wakenya na wadau mbalimbali wa sekta ya afya kuhusu vifurushi mbalimbali vya bima hiyo ni mojawapo ya njia za kuhakikisha usawa kwenye utoaji wa huduma za afya nchini. Bima hiyo inasemekana kuongeza kitita cha huduma za kujifungua kwa kina mama ikilinganishwa na bima ya awali ya NHIF.
Just looking at an hearing aid that you want to give Kenyans, these are disabled people. You are giving them once, they are going to live for 70 years. They are going to be contributors likely. Is this fairness?
We have tried as much as possible to get a benefits package that is still comprehensive. It provides the entire range of services from preventive, promotive, curative, rehabilitative, and palliative. But it also provides care at various intensities, whether it's outpatient care or inpatient care, whether it's an accident or emergency, and whether it is critical care. We are going to finance it to the extent that is feasible.
This validation is not merely a procedural thing. It signifies our collective commitment to ensuring that all Kenyans can access quality healthcare without financial burden.
Following the development in the country surrounding the finance bill, we again recognize the need to optimize the benefit package within our available resources or our constrained resources. But this, we were involved in prioritizing high-impact services, as you have seen, strategic allocation of funds to critical areas, and implementing cost-effective measures.
Kwingineko, mashirika ya